Kuna sababu nyingi kwa nini unaweza kutaka kufungua jicho lako la tatu na njia nyingi ambazo unaweza kufaidika kwa kufanya hivyo au kwa kufungua jicho lako na kutaka kulitumia. Lakini kwa kweli hata hivyo, kufungua jicho la tatu sio hatari sana kama watu wengine wanavyofikiria. Lakini attention, kama ukitaka kufungua, please uwe makini na unajua kwamba unafahamu vizuri na vilivyo. Ndani ya JuaZaidi, makala itakayofuata tutakujuza ni jinsi gani unaweza kufungua. Basi kufungua vibaya, madhara yanaweza kukukuta, na hata yasipokukuta basi unaweza kujikuta ukiwa unaishia sehemu ambayo ni mbaya zaidi kuliko ile uliyokuwa nayo. Ikiwa mchakato unasimamiwa vibaya, unaweza kuishia kuhisi kuzidiwa na uwezo au kugombana na hali yako mpya ya nguvu ambayo utakuwa nayo pale tu utakapokuwa umejaribu kufungua na ukaishia njiani. Lakini kama utaweza kufungua basi ikakaa sawa. Na matokeo mabaya ya jicho la tatu ni pamoja na yafuatayo, ambayo yote yanaweza kusimamiwa kwa ufanisi kabisa na mipango ya uangalifu au kwa mipango ya uangalifu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tutakutana nacho au utakutana nacho kitakachokukuta pale tu utakapojaribu kufungua, unaweza ukajikuta sasa ikiwa jicho lako la tatu linafunguliwa kwa wakati ambao hautarajii, hapo unaambiwa kuwa unaweza kukutana na ndoto za usiku ambazo zinajumlisha ndoto nyingi sana za kutisha, huku ukiwa unaona vitu ambavyo si vya kawaida katika maisha yako. Hautarajii na hauna vifaa vya kuisimamia. Sasa wewe hutaweza kusimamia endapo tu utakuwa mwoga, na ukifikia sehemu ambapo huelewe, usingizi wako unaweza kuvurugika sana, ukajikuta kulala kwako ni tatizo, kulingana na kwamba umejaribu kufanya kitu ambacho kimekushinda. Hivyo inatakiwa uwe makini wakati unapokuwa unafungua. Lakini hasa unaweza kupata ndoto nyingine na ndoto mbaya ambazo kadhaa zinaweza kuwa za kutisha. Unaweza pia kuamka ukiwa umechoka na ukapata picha kutoka kwa ndoto zako zinaendelea kurudi siku nzima kwa masaa 24 na kwa njia ambayo inafanya kuwa mgumu kupumzika, yani kuchukua muda wa kupumzika, kulingana na kwamba ukijiegesha tu una ndoto ambazo zinakutisha, zinakutoa kwenye hali ya kawaida ya maisha. Lakini kutafakari kabla ya kulala kunaweza kukasaidia kupingana na athari hii na kuweza kupata usingizi vizuri na ndoto zikapungua. Lakini kutia moyo akili yako iingie katika hali tulivu na yenye usawa ambayo inaweza pengine kukusaidia kuliko kukaa hivyo hivyo. Lakini kwa kuongezea, kuweka jarida la ndoto kunaweza kukusaidia kuelewa mada za msingi kutoka kwa ndoto na ndoto za usiku. Maana yake utaelewa kila ndoto ina maana gani unayoota, na jicho lako la tatu kawaida litakuacha, halitakusumbua endapo unaelewa kile ambacho unakifanya. Athari ya pili ambayo inapatikana ni hii ambayo inatisha intuition sahihi. Kama nakumbuka tulikuelezea kuhusiana na intuition wakati tulikuwa tunasema kuhusiana na jicho hili la tatu, lakini sasa inatishaje intuition yako? Wakati jicho lako la tatu linafunguliwa kwanza, kitivo chako cha heshima cha intuition kinaweza kuhisi ni mzigo zaidi kuliko wa kawaida ambao ulikuwa nao. Lakini unaweza kuwa mzuri sana katika kutabiri kile kitakachotokea kabla maisha yako au jinsi wengine wanavyofanya mambo yao, kwamba unahisi kutokupendezwa nayo na kuiona kuwa ya kutisha badala ya muhimu. Yaani ukaona kwa baadaye ukishafungu unaweza kuona mambo makubwa kwa mbele Utakayoyaona kama ni maajabu. Kwa mfano, unaweza kukutana unaona kitu cha mtu ambaye ataulia, au wewe mwenyewe unaona mtu atakuchoma kisu, lakini badala ya kusema kwamba umefanikiwa sasa, itakutisha. Badala ya kuona ni umuhimu wa kufungua hilo jicho, ukajikuta inakutisha na kutoka katika mstari ule wa kufanya ulichokuwa ukikifanya. Usahihi wa kuboreshwa sasa kwa hisia zako unaweza ukaziweka sawa pale utakapojikuta sasa, badala ya kupunguza frequency, unajikuta kuna kusukumia mbali kuelekea kuwafanya warudishe mawazo watu ambao wanakuwa karibu na wewe, na huku wakiwa hawawezi. Na hii ni pamoja aina na ndoto kama tulivyosema hapo mwanzoni hapo juu kwamba ndoto zinaweza zikakupeleka pabaya, lakini aliyekuwa karibu na wewe hawezi kujua unaota nini, hivyo kukusaidia nako inaweza ikawa ngumu. Lakini ili kukabiliana na utabiri sahihi wa muda mfupi unaohusika katika kufungua jicho hili lako la tatu, jaribu kujikumbusha kuwa nadharia hizi zinakusaidia kufanya chaguo zuri na sahihi wakati inaweza kuonekana kuwa ya kushangaza mwanzoni. Pia ni ufunguo wa maisha ya furaha zaidi na ya hatari zaidi, lakini vile vile na ya habari zingine nyingi ambazo zinaweza kukupeleka pabaya. Hivyo kama unaweza ufungue, lakini usipoweza, please kuwa makini, usije ukajaribu, maana itakupelekea ujikute hata na wewe umebadilika. Lakini unaweza kuogopa kama athari ya tatu, uoga mkubwa sana. Wakati mwingine watu wanaripoti kutokuwa na hofu kuhusishwa na kufungua chakra hii ya jicho la tatu, kwani wana hali ya kutoshindwa au kukimbizana na binadamu. Kufunguliwa kwa jicho la tatu kunaweza kuwezesha, na kwa uwezeshaji huu mara nyingi huja ongezeko kubwa la kujiamini kwa wale ambao wamefanikiwa na kulifanya likafunguka kwa usahihi kabisa. Lakini kama unavyoona hata kwenye komenti za watu ambao wanafuatilia jicho la tatu, wanakuambia walifungua, lakini walijikuta wanaishia kushangaa na kutokuweza kufanya chochote, hivyo wakaona kuwa ni hatari. Kwa hivyo unapaswa kufanya nini kuhakikisha kuwa uko safe au uko salama? Kwanza kabisa ni muhimu kutambua kuwa jicho lako la tatu li wazi au limefunguliwa au halijafahamisha, kwa hivyo hujaweza kujua kiundani kabisa. Bado ni muhimu kufikiria kwa uangalifu juu ya kila kitu unachochagua kukifanya katika maisha yako kabla hujaanza kuchokonoa jicho hili. Lakini pili, ni muhimu kuhusika kwa makusudi kabisa na kuweza kufanya sahihi. Kitu ambacho ni cha tano ambacho ni madhara makubwa yatakayokukuta wakati ukijaribu kufungua jicho au chakra yako ya jicho la tatu, inaweza kuwa mzito au inaweza kuwa nzito sana kwako, ikawa nzito kufunguka, ukaona kama vile unajaribu kufanya nini. Wakati jicho lako la tatu linapozingatiwa zaidi, unaweza kuanza kupata maumivu ya kichwa. Kitu kingine ni kuamsha jicho lako la tatu kunaweza kubadilisha au kukuletea uoga, yani kubadilika. Inaweza kubadilika ikakugeuka au ikakusababisha kuogopwa sana. Ufunguzi wa jicho la tatu tu linaweza kusababisha kuhisi kufadhaika na hofu vile vile, lakini kwa njia hii unaweza hata kuanza kuuliza jinsi ya kufungua jicho lako la tatu, kwani mafuriko mapya ya habari yanaweza kukuchukua ukiwa na nguvu. Maana yake utakapojaribu tu kufungua jicho hili utajikuta una nguvu nyingi za ajabu kiasi cha kwamba wewe usipoweza kujishikilia unaweza kujikuta unafanya mambo yasiyo mazuri. Na katika hali nyingine unaweza hata kujiuliza ikiwa Njia ya kurudi nyuma, jinsi ya kurudi, lakini ukaweza kukosa kama ulienda kufungua na ukajikuta unaingia bila kuwa na mantiki au bila kuwa na ufahamu mzuri, lakini kuleta mizozo kwa watu wengine au kuleta kutokuaminika kwa watu wengine, kelele kwa wengine, yani unakuwa shida. Lakini mwishowe, pamoja na kuhisi hofu, unaweza kugundua unaanza kuishi kwa njia zisizo sawa. Hii ni sawa na njia ambayo mabadiliko yote makubwa yanaweza kusababisha tabia mbaya kwako wewe, kutokana na kwamba utakuwa unafanya vitendo vingine ukiwa unahisi unafahamu kuliko wengine, lakini unaweza kutaka wakati wa kuzoea ufunguzi wa jicho lako la tatu. Makala itakayofuata tutakujuza jinsi ya kufungua jicho hili la tatu na kuweza kufanikiwa, basi itakuwa heri kwako, na kama hutafanikiwa basi itakuwa ndo hivyo, umepitia katika changamoto ambazo tumekutajia hapo juu. Ikumbukwe haya mambo hayaendani na imani yoyote, iwe ya Kikristo iwe ya Kiislamu. Hakuna sehemu ambapo unaambiwa kwamba unaweza kufungua, lakini hivi ni vitu ambavyo vinaendana na maamuzi ya mtu kila mmoja. Unaposikia hiki, dunia inafundisha mambo mengi, wewe unajaribu kile ambacho unaona kwamba kinaweza kukusaidia, ili mradi tu kisije kikaharibu imani yako. Kama ni Mkristo basi fuata sheria za Ukristo, kama ni Muislamu unafuata sheria za Uislamu, mambo mengine unaweka pembeni.